Leo ni siku ya 21 tangu tumeanza mwezi wa 9 mwaka 2016. Naitwa Harris Kapiga, karibu katika Clouds Habari. Hizi ni Habari Tanzania na mimi ni Harris Kapiga. Tanzania leo inaungana na nchi nyingine duniani kuadhimisha siku ya amani, wakati mataifa kadhaa yakiwemo ya Afrika yakiwa na machafuko na amani ya Tanzania ikiendelea kuimarika. Rachel Chizoza ameandaa taarifa ya amani inayosomwa kwako na Tamim Adamu.
Kwa Tanzania wimbo mkubwa ni amani bila kujali itikadi za dini, na hawa ni viongozi wa dini tofauti na wa serikali. Kuhubiriwa kwa amani hiyo ndiko kunaiweka Tanzania kwenye nafasi nzuri, kama anavyoeleza Dr. Bernard Achiula, mtaalamu wa masuala ya diplomasia.
Kihistoria inaonyesha kwamba sisi Tanzania tangu zamani tulipenda sana matatizo yetu yote kuyamaliza kwa amani. Na ndio maana marehemu Mwalimu Nyerere alifanya mazungumzo na Waingereza pamoja na Umoja wa Mataifa, tukajipatia uhuru bila kutumwa hata risasi moja.
Viongozi wa dini wanayo nafasi kubwa kuhakikisha amani inadumishwa, ambapo Clouds TV imezungumza na Sheikh Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Alhadi Musa Salumu, anayetaja viashiria vya uvunjifu wa amani, huku Dr. Achiula akitoa rai kwa Watanzania.
Haki ikikosekana kati ya watu na watu, uadilifu ukapotea, tofauti ya vipato kati ya watu na watu, kati ya walio nacho na wasio nacho, gepu ikawa ni kubwa mno, amani inaweza kupotea.
Tuweke nchi yetu mbele, yaani kila mnachofanya tujiulize Tanzania tupata faida gani? Tukiweka uzalendo wetu mbele, tukiweka masuala ya Tanzania mbele, nafikiri vyama vyote ambavyo tupo hapa Tanzania na watu wote watajua kwambaje bila amani hatutaweza kuwa na maendeleo.